Wa mauaji ya halaiki katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, Paul Makenzi na washukiwa wengine 27 wataendelea kuzuiliwa kwa siku 7 zaidi kabla ya mahakama ya Shanzu kuamua iwapo watazuiliwa kwa siku nyingine 180 au la. Hii ni baada ya wakili wa Makenzi Wycliffe Makasembo kuiomba mahakama kumpa muda zaidi ili kujibu madai yaliyoibuliwa na naibu kiongozi wa mashtaka DPP Jamii Yamina kuwasilisha barua mahakamani ambayo anadai iliandikwa na Makenzi kuwataka wafuasi wake kufunga hadi kufa.
Very, very sorry for the inconvenience caused.
Naomba msamaha kwa hayo.
The factors that have spelled out were beyond my reach.
Hakusuala ambayo amefanyika.
It can happen to any advocate.
Ni kitu inaweza.
So I want to pray that please grant me my second application for adjournment,
Kwa hivyo anaomba kesi iahirishwe kwa leo,
and I give you my undertaking that come 18th of October,
akasema kwamba.
Kulingana na Inspekta Raphael Wanjohi, barua hiyo iliandikwa na Kelvin Sudi Asena, mshirika wa karibu wa Makenzi. Makenzi na wenzake wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo ugaidi, mauaji halaiki, itikadi kali, utakatishaji wa fedha, ugaidi dhidi ya binadamu, mateso dhidi ya watoto miongoni mwa mengine. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 19 Oktoba mwaka huu.
Upande wa wajibu maombi watapewa siku 7 ili kujibu maombi ambayo yamewasilishwa na upande wa serikali. Na ofisi ya afisa wa kifungo cha nje pia wamepewa siku 7 kukamilisha ripoti zao na kuziwasilisha hapa mahakamani. Na kuna maagizo ya ziada kwamba nakala za hizo ripoti za kijamii zipewe ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu na pia upande wa na pia Bwana Makasembo apewe nakala. Tarehe 19 mwezi huu kesi itatajwa kwa ajili ya kupokea hizo ripoti za kijamii pamoja na kutoa maagizo ya ziada kuhusiana na maombi yaliyoko mbele ya koti. Na siku hiyo tarehe 19 mwezi huu Bwana Makenzi na wenzake hawatahitajika kufikishwa hapa mahakamani. Wataletwa siku ambayo maombi ya upande wa mashtaka yataweza kusikilizwa.
Ali Vincent, Benvin TV.